Maana hakuna aliye kama wewe Bwana. Yahweh twakubariki. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, ninakuabudu leo. Maanisha toka ndani, mwambie Bwana, ninakuinua. Tunakutukuza mfalme wa wafalme. Jehova tukubariki Bwana.
Bwana Yesu neno la asante.
Bwana wa mabwana,
Jehova, asante kwa ajili ya uaminifu wako wa kimbingu, na asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani.
wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Simba wa Yuda Bwana, wewe ni mtakatifu Bwana.
Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe, e Bwana. Umetamalaki, umeinuliwa juu. Tazama vizazi baada ya vizazi, wewe ni Mungu wa ajabu. Asante kwa ajili ya pendo hili na rehema hii ya ajabu, kwamba tuitwe watoto wako, e Bwana. Asante kwa sababu ya sana majira na wakati huu, na asante kwa sababu unapenda kusema na kanisa lako. Uwabariki watoto wako wote uliowaita katika nyumba hii, na wale wanaotusikia kwa njia ya redio na wale wanaotusikia kwa njia ya YouTube. Baba, uwabariki watoto wako, ulibariki kanisa, uliongeze na kulizidisha. Uonekane ukisema na mioyo yetu. Wewe ni Mungu ajabu, na katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako, mwenye neema, mwenye rehema, Mungu unayesamehe uovu na kuachilia dhambi, uliye Mungu ajabu, utendaye makuu katika maisha yetu kwa mfano wako. Basi utubariki sasa, upende kusema na mioyo yetu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote tuseme amen. Alafu tumpigie Bwana vigelegele na makofi ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, hii ni Kwaresma na tunazo siku za kutafakari katika njia ya msalaba. Hebu abudu pamoja nami ukizingatia sana na kutafakari mno moyoni mwako kwa habari ya toba iletayo ondoleo la dhambi na Yesu Kristo anayelipa kwa damu yake ya thamani kuwa fidia ya dhambi zangu na dhambi zako. Hebu inua mkono wako, imba korasi hii pamoja nami.
Deni langu la dhambi Yesu amelipa pale msalabani, nilipewa uzima. Deni yangu ya dhambi, deni yangu ya dhambi Yesu amelipa, amelipa kwake msalabani nilipewa uzima. Hebu sema tena, deni yangu ya dhambi, deni yangu Yesu amelipa, Yesu amelipa msalabani, kwake msalabani nilipewa uzima. Deni ya dhambi, deni msalabani, msalabani, Sikufahamu msalaba wala nyanyua mikono yako, sema muda mwingi nilipotea. Haleluya.
Muda mwingi nilipotea,
Wala sikufahamu msalaba wa Yesu, wala aliyenifilia Kalvari, wala aliyenifilia kwa Kalvari, Kalvari, sema rehema, samaha nalo ndipo aliponifungua, ndipo aliponifungua Bwana kwa Kalvari, Kalvari, rehema, msamaha, nilipewa, ndipo aliponifungua Bwana. Sema tena rehema, msamaha, msamaha nilipewa, ndipo
Inua tena mikono yako, mpigie Jehova makofi.
Oh yes, Lord. Oh yes.
Unastahili. Amen. Amen, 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 amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu Praise and Worship Team. Mabibi na mabwana, ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada ya Evening Glory, ibada ya jioni. Katika ibada hii tunamshukuru Mungu sana kwa wewe kuwepo nyumbani mwa Bwana. Ninajua Dar es Salaam tuna changamoto kubwa ya foleni jioni, lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili yako na ninakukaribisha katika ibada hii. Hebu naomba mshike jirani yako mkono, mwambie mchungaji anakukaribisha katika ibada ya jioni ya leo. Ndio, tunakukaribisha sana na hongera kwa kuwepo nyumbani mwa Bwana. Alafu hebu nyoosha mkono wako tusalimiane tena na tumpigie Jehova makofi mengi kabisa. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Ninawakaribisha wale wanaotusikia kwa njia ya YouTube popote pale duniani, lakini pia wale ambao wanatusikia kwa njia ya radio. Ni heshima ya kipekee sana kukualika katika ibada ya Evening Glory siku ya leo ya Alhamisi, siku ya pekee sana ambayo Mungu anaifanya katika maisha yetu. Ibada yetu ya jioni inaanza saa 12 jioni mpaka saa 12 mpaka saa 2 usiku kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini ibada ya asubuhi Morning Glory huwa inaanza saa 11:30 alfajiri mpaka saa 12:30, na baada ya hapo watu wanapata nafasi ya kwenda makazini. Lakini tunamshukuru Mungu katika juma hili lote, katika Kwaresma hii ya siku 40 tumekuwa na kichwa cha kipekee sana, mada ya kitheolojia tunayojadili inayosema anwani yako, your address. Na tumeangalia sana kwa kina na tumeomba watheolojia kadhaa ambao wameweza kusimama na kutoa mada. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wote ambao wameweza kuhudhuria na kushiriki pamoja nasi katika mafundisho haya. Na siku ya Alhamisi kama leo ndio tunahitimisha Kwa maombi maalum, kwa ibada maalum ya maombi na maombezi, lakini ni ibada ya kipekee Alhamisi Kuu, Alhamisi Takatifu ya kuwekwa chakula cha Bwana, na utashiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Tunategemea kuwa na kundi la zaidi ya wachungaji 10 kutoka maeneo mbalimbali katika nchi yetu ambao tutashiriki nao katika ibada hiyo. Kwa hivyo ninakuomba ujiandae kushiriki pamoja nasi siku ya Alhamisi kama leo tarehe 29. Ni siku ambayo tunahitimisha mafundisho haya, lakini pia tutakuwa tukiwa na ibada maalum ya maombi na ibada maalum ya sakramenti ya meza ya Bwana. Lakini pia tutakuwa na sadaka maalum ya shukrani kwa matendo makuu. Na ninafikiri hili neno sasa anwani, mtu mmoja akaja hapa juzi, ametoka sio alitoka usharika Kurasini au alitoka wapi, na alikuja tu kwa kesi nyingine, lakini alipofika hapa akaniambia, mchungaji, nimekuja kuchukua anwani yangu. Nikamwambia do, akaniambia ndio habari ya jiji. Lakini nataka niseme kwamba Mungu ni Mungu aliye mwaminifu kwetu. Hebu inua mkono wako pamoja nasi alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe, haleluya. Kwa hiyo ninataka tu nikukaribishe katika ibada hiyo. Tutakuwa na maombi ya utulivu katika hizi siku zote. Kuna mambo ambayo Mungu amesema nawe, lakini tutakuwa tukifanya hitimisho kwa maombi, kwa sakramenti ya meza ya Bwana na kwa sadaka maalum ambayo utakuwa umeiandaa na nafsi yako inashuhudia na roho yako inashuhudia ndani yako namna ambavyo utakuja mbele za Bwana katika siku hiyo ya Alhamisi. Wakaribishe watu mbalimbali ambao ungependa kushiriki pamoja nao. Kwa hivyo natumia fursa hii kukualika, lakini kuipanga ratiba yako vizuri. Ibada itaanza saa 12 jioni. Ni ibada kubwa, na mimi nakuomba ujitahidi kuwahi ili pia uweze kupata nafasi. Ni ibada kubwa, mamia na maelfu ya watu ambao pia watakutanika hapa. Nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kabisa kumtambulisha na kumleta kwenu mgeni ambaye tunaye hapa. Ni mchungaji John kutoka Butiri Butembo kule Kongo. Huyu ni rafiki yangu sana, amekuja mara kadhaa katika usharika wetu wa Kariakoo na hata sasa ni mgeni maalum kule usharika wa Kariakoo na ametumika pale, lakini leo amekuja kunisalimia na wameshukia usharika wa Kariakoo na Kariakoo wamempokea. Ni wachungaji ambao tumeunganishwa na UEM, zile exchanging program katika nchi za Kiafrika, na amekuja kwetu mara kadhaa. Mchungaji John, nakukaribisha sana katika ibada hii ya jioni. Hii ni ibada ya Evening Glory kama ilivyo Morning Glory ambayo umeizoea pale Kariakoo, lakini tunakukaribisha pia katika usharika wetu wa Kijitonyama. Mungu akubariki sana. Basi tapenda utusalimie tu angalau Wakristo hawa wasikie sauti. Makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Karibu sana Mchungaji John.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie makofi ya wana wa Mungu wakimshangilia Yesu kwa ajili ya upendo ambao amedhihirisha kwetu kwa neema kubwa. Amen. Mimi kama vile mchungaji, asante Baba kunipa nafasi. Mimi ni mchungaji John, natoka DRC katika usharika wa CBCA, kwa ushirika ambao unaitwa Mtiri, usharika rafiki wa Kariakoo ambao umeunganishwa na UM. Hivi tulipokuja hapo ni mchungaji ambaye alikuwa anasimamia na kuongoza mwenyekiti wa usharika ya hapo Kariakoo. Ndio maana yeye ni baba yangu wa imani. Na nikifika hapo Dar es Salaam, nikirudi bila kumwona niwe nimekosea sana, kwa sababu lazima nipokee kwake baraka. Hivi nawapenda sana wapendwa, na Mungu anawapenda zaidi. Mbarikiwe na Bwana. Amen.
Mungu akubariki sana mchungaji, na tunakukaribisha sana pia katika usharika wetu wa Kijitonyama. Hapa wamemfahamu sana mchungaji Kalipi, ni wako kwenye eneo moja na mchungaji Kalipi, wanatoka kwenye jimbo moja na mchungaji Kalipi, na wanasoma usomi pamoja pale pale Kongo, na tunamshukuru Mungu sana. Na Kalipi amewasalimia, nilikuwa nikizungumza naye pia, amewasalimia sana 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 sana, anawakumbuka, anawasalimia na Zaburi ya 33. Haleluya.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako mchungaji, na tunakuomba pia unaporejea kule Kongo tusalimie sana wapendwa wote kabisa. Najua bado tutaendelea kushirikiana, bado yuko hapa mpaka wiki ijayo na pengine atatusalimia hapa katikati. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu wote. Pale nje patakuwa na nakala za DVD ambayo ni mfululizo wa mafundisho yetu kwa ajili ya library, lakini pia kwa ajili ya kumbukumbu na we mwenyewe kufanya revision. Naomba tafadhali uhakikishe umepata nakala pale nje. Kwa nafasi hii sasa nimlete mtumishi wa Mungu Engineer Goodluck Mushi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana usiku na jioni ya leo. Washindi wangempigia tena Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Biblia inasema enyi watu wote pigeni makofi. Hallelujah.
Haleluya kanisa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Daniel mlango wa kwanza. Danieli mlango ule wa kwanza. Tutasoma mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 16. Kitabu cha Danieli ule mlango wa kwanza, tutasoma mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 16. Na watangulia kusoma katika jina la Yesu. Na watangulia kusoma katika jina la Yesu. Basi katika hao walikuwako baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina, alimuita Daniel Belteshaza, na Hanania akamuita Shadrach, na Mishaeli akamuita Meshach, na Azaria akamuita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake na kuwa ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Mkuu wa matoashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa bwana wangu mfalme aliyeniagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana herimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtaihatarisha kichwa changu mbele za mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matoashi amewaweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa miaka 10, muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zenu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukautendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri. Hata ule mwisho wa siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi, na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, imekupendeza umetupa jioni nyingine. Naam Bwana, umenipa jioni nyingine kusimama kwa mbele ya watoto wako hawa na wale ambao wanatusikiliza mahali popote na kututazama. Mfalme amani, na nyenyekea hata nchi, ili wewe peke yako usimame kwenye madhabahu hii ukilihudumia kanisa lako hili ambao wamefika hapa wakiwa na kiu sana ya kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako ya kwanza, useme nasi upendavyo. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Naomba tumpigie Yesu makofi mengi mengi kwa ajili ya neema yake jioni ya leo. Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametupa hii nafasi mahali hapa ya kuweza kusikia tena neno lake jioni ya leo. Na tukiwa tunaendelea Na kichwa ambacho Mungu ametupa katika Kwaresma hii kinachohusu anwani yetu, kinachohusu anwani yako. Na tumeona jinsi ambavyo Mungu amekuwa akitufundisha mahali hapa kwa uaminifu na kutupa mafunuo ya ajabu ambayo yameendelea kutusaidia kwenye maisha yetu. Mengine yametuinua, mengine yametutia moyo, mengine yametupa kujua tulivyo, mengine yametuwezesha kuona vitu ambavyo hatukuwahi kuona. Yako mengine ambayo yametukomboa, yako mengine ambayo ni chakula cha njiani. Unaweza usiwe unakitumia sasa, lakini mengine ni chakula cha njiani ambacho tutakihitaji katika safari tulionayo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Na jioni ya leo tutajifunza jambo lingine, maana tumetembea tukikagua na kuweza kuona tunavyokagua kwa habari ya faida ya anwani yako katika mazingira. Na tumeendelea kukagua hili jambo na tukayaona mambo mawili matatu ndani yake ambayo tumeweza kuyasema kuanzia siku ile ya Jumatano, siku ile ya juzi usiku jioni, pamoja na Jumatano jana na leo Alhamisi asubuhi. Lakini jioni ya leo nataka tuone namna ya kuitunza anwani yako. Angalau tutazame mambo machache muhimu, lakini mengine tayari watumishi waliopita walishayasema. Na mojawapo ya jambo ambalo lilisemwa sana wakati mtumishi wa Mungu Eliona Kimaro, mchungaji Eliona Kimaro anaanza somo hili, alizungumza habari ya dhambi inavyoweza kuua anwani yako. Wangapi tunakumbuka hili jambo? Pe Yesu makofi mengi mengi, maana tulielewa. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo kwa habari ya dhambi, Mungu alishasema na sisi ya kwamba dhambi inaua anwani. Lakini jioni ya leo nataka tuone jambo lingine ambalo ni la muhimu sana, namna ya kutunza anwani yako. Namna ya kutunza anwani yako. Jihadhari sana na chakula unachokula. Andika hivyo hivyo. Jihadhari sana na chakula unachokula. Mwambie jirani yako, jihadhari sana na chakula unachokula. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Na tulivyotaja chakula linaweza likakupa tafsiri mbili tatu, lakini tunaposema chakula, nataka tuzungumze chakula kama chakula cha kawaida cha mwili, na tuzungumze chakula kama mafundisho. Tuzungumze chakula kama mafundisho au chakula cha roho zetu. Tunaposema jihadhari sana na chakula unachokula, tutaanza leo kwa kuzungumza hapa habari ya chakula cha kawaida kabisa cha mwili, ili uweze kuona Biblia inavyotueleza kwa habari ya chakula na jinsi ambavyo chakula kinaweza kikaharibu adresi yako, au chakula kinaweza kikatumiwa pia kuitengeneza adresi yako. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma hichi kitabu cha Daniel ambacho kinatupa msingi wa kibiblia wa kuweza kutafakari hili jambo. Na katika hichi kitabu tunaona habari ya Daniel pamoja na wale wenzake watatu, Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego. Na hao walipewa majina na yule mkuu aliyepewa kuwasimamia na kuwapa chakula. Tunaona habari zao jinsi ambavyo walikuwa ni vijana wenye sifa. Walikuwa ni vijana wenye sifa ambao kwenye kitabu cha Danieli 1 mstari wa 4 wameandikwa sifa zao: vijana wasio na mawaa, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Na utaona maelezo mengine pale, walikuwa wana sifa za kutosha ambazo mfalme alizitoa kwa sababu aliagiza watafutwe vijana ambao watasimama, watafundishwa kwa muda fulani ili waweze kusimama mbele ya mfalme. Na mojawapo ya vijana waliochaguliwa ni hawa vijana wanne, Shadrach, Meshach, Abednego pamoja na Daniel. Na walipochaguliwa, Biblia inatuambia Danieli aliazimu moyoni mwake kuto kujitia unajisi. Kuto kujitia unajisi. Kwa nini anasema kuto kujitia unajisi? Anasema kitakachonitia unajisi ni chakula cha mfalme alichotuagizia. Ni nini maana ya kusema kunitia unajisi? Kutiwa unajisi maana yake ni kuchafuliwa, au kwa lugha nyingine mtu anataka kukuingizia kitu ambacho ndani yako kinaweza kikaharibu mfumo wako uliopo. Na kama tunavyoona unavyosema, Biblia inavyosema hapa, aliazimu moyoni mwake kuto kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Kwa sababu maana yake alichotaka kusema, ukijitia unajisi umejichafua, au kwa lugha nyingine umeharibu baadhi ya vitu fulani ambavyo vingeweza kukusaidia kufika mahali fulani kwenye maisha yako. Kwa hiyo Daniel aliazimu kuto kujitia unajisi. Lakini kwa nini aseme chakula cha mfalme kitamtia unajisi? Kwa sababu anasema nimeazimu moyoni mwangu sitaki kujitia unajisi na nini? Na chakula cha mfalme. Kwa nini aunganishe chakula cha mfalme na kujitia unajisi? Tunapotazama vizuri pale, tunataka tuone chakula cha mfalme kilichokuwa kinaletwa kwa ajili ya wakina Daniel kilikuwa ni chakula bora sana. Nasi wote tunajua ya kwamba chakula kinachotoka kwa mfalme ni chakula bora, ni chakula kizuri, ni chakula ambacho kwa kweli kila mtu angetamani kukitumia. Lakini Daniel alichotaka kusema, hakitanitia unajisi kwa jinsi ya mwili, kitanitia unajisi kwa jinsi ya rohoni. Na mimi kama Daniel sitaki kujitia unajisi kwa hicho chakula. Kwa hiyo ninachotaka tuanze kunoti point ya kwanza, sio habari ya ubora wa chakula, ni habari ya hali ya kiroho ya chakula cha mfalme. Tupungiane kama tunaenda pamoja. Sio habari ya kwamba ni chakula cha heshima, sio habari ya kwamba ni chakula chenye ubora, sio habari ya kwamba ni chakula kizuri, ni habari ya hali ya kiroho ya hicho chakula cha mfalme. Na ndio maana ukitazama vizuri alivyosema siko tayari kujitia unajisi, utaona Biblia inavyosema jinsi ambavyo Daniel alikuwa amebeba kitu cha ajabu ndani yake cha Mungu. Kwa hiyo hakutaka kiharibiwe. Kwa nini? Hali ya kiroho ya chakula cha mfalme haikuwa nzuri. Sasa ukisoma ule mstari wa 5, ukisoma anasema kuanzia ule mstari wa 4, kile kipengele cha mwishoni pale, anasema tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Hebu sema elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Mfalme alichotaka kwa wale watu wanne, alitaka wafundishwe elimu ya Wakaldayo pamoja na lugha ya Wakaldayo. Tunaposema elimu ya Wakaldayo, maana yake tunazungumza habari, wafundishwe habari ya mifumo mbalimbali ya Kikaldayo. Lakini tunaposema lugha ya Kikaldayo, lazima wafundishwe na habari ya Mungu wa Wakaldayo. Tunapozungumza lugha hapa, hazungumzi lugha kama lugha ya kuongea Kikaldayo, anazungumza lugha wafundishwe na traditions na norms zote ambazo wanazo Wakaldayo, waanze kuishi na hata staili yao ya kuabudu walitakiwa wabadilishe. Mtanielewa tulipokuwa tunasoma habari ya kilichokuwa kinampeleka Daniel tundu la simba, kilichompeleka Shadrach, Meshach na Abednego kwenye moto, ni habari ya kubadilishiwa Mungu wa kuabudu. Wangapi tunaenda pamoja? Hilo ni jambo lililokuwepo la wao kufundishwa. Hawawezi kukaa kwenye nyumba ya mfalme wakati wanamwabudu Mungu wao aliye hai. Ni lazima wabadilishwe lugha zao. Kwa hiyo kile chakula cha mfalme kilikuwa kimebeba roho ambayo imebeba lugha ya Kikaldayo na imebeba na elimu ya Kikaldayo.
Ukishakula kile chakula lazima utafuata masharti ya mfalme. Na nielewa, tupungiane namna hiyo. Sasa Daniel aligundua hili jambo, akasema siko tayari kujitia unajisi na chakula cha mfalme. Na alikataa kula. Akamwambia yule mkuu aliyetumwa ili awape kile chakula, akawaambia tunaomba tu tupate kibali, utujaribu, usitupe hicho chakula chenu, sisi naomba utupe chakula cha kawaida kabisa, tuache sisi tule mtama. Ngoja niwaambie kanisa, Daniel wanaacha chakula kizuri cha mfalme, wanakula mtama. Na wanakula mtama, wanasema utupe mtama tena utujaribu siku 10 uone kama sisi hatujapendeza kuliko hao wanaokula chakula cha mfalme. Biblia inatuambia alipowajaribu siku 10, alipowajaribu siku 10 walinenepa na wakawa wazuri kuliko wale wanaokula kile chakula cha mfalme. Sasa angalia, nachotaka tuone hapa ni pointi nyingine. Hali ya kiroho ya chakula. Hata kama chakula ni kizuri na ni kitamu, unaweza usiwe na afya. Hali ya kiroho ya chakula ikiwa mbaya, hata kama ni kizuri namna gani, hata kama ni kitamu namna gani, kama haujaangalia vizuri hali yake ya kiroho, unaweza usiwe na afya. Labda mjanielewa vizuri. Unaweza ukala vyakula vizuri, unaweza ukala diet zote, lakini ukakuta afya yako iko pale pale, haibadiliki. Hatuzungumzi tu habari ya ubora wa chakula, lazima tuangalie na hali ya kiroho. Mwambie jirani yako hali ya kiroho. Mshike mkono mwambie hali ya kiroho. Hali ya kiroho ya chakula walichokuwa wanakula mtama ilikuwa nzuri kuliko hali ya kiroho ya chakula cha mfalme. Kwa sababu hiyo walivyokula hawakunajisika ndani yao, na kile chakula kikawasaidia miili yao hata kuliko chakula cha mfalme. Ninachotaka kanisa tuone, chakula kama chakula kinaweza kutumiwa kwa ajili ya kuharibu address ya mtu, na chakula kinaweza kutumiwa kwa ajili ya kutengeneza address ya mtu. Hebu tupungiane kanisa. Haleluya wapendwa, haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Daniel ule mlango wa kwanza mstari wa 12 mpaka 15, utaona jinsi ambavyo walijaribiwa siku 10 na wale ndugu wakawa wana afya hata kuliko wale ambao wanakula kile chakula cha mfalme. Na kama ukilijua hili jambo utanielewa vizuri nikisema ya kwamba kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 3, nikisema habari ya kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, tuitazame sasa kwa picha ya chakula kilivyoweza kuchange address ya mtu. Mwanzo mlango wa 3 ule mstari wa 6 mpaka wa 8. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 6 mpaka wa 8. Anasema, mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho. Hebu sema wafaa kwa chakula. Wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Basi alitwaa katika matunda yale akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Hii mistari miwili inatosha kutuambia tunachotaka tuone hapa. Biblia inatueleza habari ya nyoka ambaye alimfata Hawa, akawa anazungumza naye kwa habari ya tunda la mti wa katikati ya bustani. Na tunakumbuka mwanzo kabisa walishaambiwa mti wa katikati ya bustani usile tunda lake, kwa sababu hilo tunda ukila utakufa hakika.
Lakini nyoka akamtamanisha kwa kumuonesha jinsi ambavyo ni chakula kizuri, jinsi ambavyo lile tunda linavutia na linafaa kwa chakula. Nisikilize watu wa Mungu, lile tunda kwa nje lilikuwa ni tunda zuri sana. Lile tunda kwa nje lilikuwa ni tunda linalovutia sana, lakini hali yake ya kiroho limebeba mauti. Lile tunda ndani yake linafaa sana kwa chakula, lakini kiroho limebeba mauti. Na huyu Hawa hakuona, yeye akaona uzuri wa tunda, akatwaa, akala, akampa na mumewe, wakafumbuliwa macho wote wawili. Sasa mnisikilize watu wa Mungu, unakula chakula unafumbuliwa macho ya rohoni. Unakula chakula unafumbuliwa macho ya rohoni. Kinyume chake, unaweza ukala chakula ukafungwa macho ya rohoni. Wamekula chakula, tunda. Walivyokula lile tunda, ghafla wakafunguliwa macho, wakaona kwamba wako uchi, wakaanza kujitafutia na nguo. Lakini kabla ya hapo walikuwa hawaoni, walikuwa wanaona ni kawaida. Maana yake kuna uvuli, kuna uwepo wa Bwana ulikuwa umewafunika kiasi ambacho hawaoni shida yoyote walivyokuwa. Lakini walipokula lile tunda, uwepo wa Bwana uliokuwa umewafunika uliondoka. Kwa hiyo unaweza ukala tunda, unaweza ukala chakula fulani, na nitawaelezea vizuri kwenye Biblia. Unaweza ukala chakula fulani ukafungwa macho yako ya rohoni. Unaweza ukala chakula fulani ukashangaa uwepo wa Bwana uliokuwa juu yako ukaondolewa, ukaanza kujikuta ndani yako unaanza kukata tamaa. Kuna chakula unaweza ukala hali yake ya kiroho ikawa mbaya kiasi ambacho ukila saa hiyo hiyo huzuni inaingia ndani yako. Unamaliza kula chakula, saa hiyo hiyo unashangaa hamu ya kuja kanisani hamna. Unamaliza kula chakula hutaki tena kukaa ofisini. Unamaliza kula chakula hautaki tena kumuona huyo mtu mbele yako. Unaanza kukasirikia kila mtu. Kile chakula kilikuwa ni nyama nzuri sana, inawezekana ilikuwa ni kitimoto, lakini ndani ya hiyo kitimoto kulikuwa kuna roho ya mauti. Tunaenda taratibu, mwambie jirani yako tunaenda taratibu. Kanisa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Adamu walipokula kile chakula kilikuwa ni kizuri sana, lakini hali yake ya kiroho ilikuwa mbaya. Mnakumbuka Yesu wakati anakaribia kwenda msalabani alisemaje? Aliwaketisha wanafunzi wake akawapa chakula. Na Biblia inatuambia habari ya chakula cha Bwana. Kuna siku ambayo mtumishi wa Mungu alisimama akatufundisha habari ya chakula cha Bwana. Wangapi mnakumbuka lile somo? Mpigie Yesu makofi mengi mengi. Kwa hiyo Mungu alitupitisha pale vizuri kwenye lile somo la chakula cha Bwana. Ile tarehe ambayo tulikuwa tunafunga siku 40 hapa, lilifundishwa lile somo la chakula cha Bwana na mchungaji Mastai hapa. Halikuwa la kawaida. Mnaoelewa, hebu mpe Yesu makofi mengi mengi hapa. Alipokuwa anafundisha habari ya hili somo, alikuwa anatupa picha. Yesu alipokuwa anasema anatoa kile chakula, kuna kitu alikuwa anaachilia ndani yetu. Kile chakula mpaka leo tukishiriki kwa imani yale ambayo Yesu alikusudia yatimie wakati anawapa wanafunzi wake, na yenyewe yanadhihirika katika maisha yetu. Kanisa, haleluya! Kwa hiyo Yesu alitumia chakula kutuunganisha kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo chakula kinaweza kikatumika kuwaunganisha watu, chakula kinaweza kikatumika kuwafarakanisha watu. Na ukisoma Biblia yako, ukisoma kitabu cha Matendo, kitabu cha Matendo mlango wa 21 ule mstari wa 25. Nataka tusome mistari michache hapa halafu tuweze kwenda vizuri. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 21. Matendo ya Mitume mlango wa 21.
Tutasoma ule mstari wa 25. Anasema, lakini kwa habari za watu wa mataifa walioamini, tuliandika na kutoa hukumu yenu juu ya kujilinda nafsi zao na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na kitu kilichosongolewa na uasherati. Nataka lile neno analosema vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Ukisoma habari ya Nebukadreza kwenye Biblia, hata wakati ambao alitengeneza ile sanamu akaagiza kila mtu aiabudu, inaonekana wazi kabisa hawa ndugu walikuwa wanaabudu miungu mingine. Na ndio maana hata Mungu aliposhuka kwa Nebukadreza alimwambia, ninataka nikupe adhabu ili upate kujua mbingu ndizo zinazotawala na yeye ndiye anayetawala juu ya miungu yote. Maana yake ilifika mahali Nebukadreza ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu na akaanza kutengeneza mpaka ndama ili watu waweze kuabudu. Kwa lugha nyingine, kuna vyakula walivyokuwa waleteo wakina Daniel ambavyo vimetoka kwenye miungu ya Wakaldayo. Kwa hiyo alivyokataa yule mtumishi wa Mungu Daniel asijitie unajisi, maana yake kile chakula kilikuwa kimesongolewa au kimenenewa maneno, kuna roho kimebeba nyuma yake. Tunaenda sasa vizuri. Kuna roho ambayo kile chakula kilikuwa kimebeba. Kuna roho ya Kikaldayo ambacho kile chakula kilikuwa kimebeba. Mtu ana elimu nzuri ya kumjua Mungu, akila chakula fulani anakuwa Mkaldayo. Anatembea vizuri na Mungu, ghafla kuna chakula akila anakuwa Mkaldayo. Unashangaa ghafla mtu anabadilika. Twende pole pole. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haleluya. Tunazungumza habari ya chakula. Twende kwa mifano ya kawaida. Nitoe mfano wa kwanza. Kuna mtu ambaye tulikuwa tunaomba kwa ajili yake mahali. Alikuwa mtoto wa darasa la 6. Na wakati tunakemea lile pepo, yule mtoto alikuwa amemaliza wiki kama 2. Hata maji hayapiti, hawezi kula. Anapewa maji yanapita kwa shida. Imefika mahali imebidi aishi kwa drip. Mtoto hawezi kula, ameisha kabisa. Tumeitwa pale kwa ajili ya kufanya maombi. Wakati tunaanza kufanya maombi, nikasikia ndani yangu Mungu akiwa anasema chakula, chakula, chakula. Nikamuuliza Bwana, chakula kimefanyaje? Akasema amepewa chakula ambacho ndani yake kilikuwa kimenenewa habari ya roho ya mauti, lakini hiyo roho ya mauti ipitie kumnyima appetite ya kula. Nikaanza kuomba kujua alikula chakula gani. Nikaambiwa alipewa chipsi. Kwa hiyo kazi yetu ikawa nyepesi, nikaagiza chipsi. Nilipoagiza chipsi nikazileta, nikaziachilia damu ya Yesu, nikamwambia kijana kula. Alipomaliza kula zile chipsi, pepo likalipuka, alafu akafunguliwa pale pale. Alianza kula kuliko kawaida. Maana yake usingeweza kukemea likamwachia. Mpe chipsi alizokula, alafu chipsi zitafungua chipsi, kwa sababu zile chipsi zina damu ya Yesu, zitafungua maisha ya yule mtu. Haleluya. Haina namna chipsi ambayo imeingia ina pepo, alafu kaingiza chipsi yenye damu ya Yesu, alafu pepo likabaki ndani. Hiyo combination haipo katika Biblia. Combination haipo. Pepo likae ndani ya mtu na Yesu akae ndani ya mtu. Hiyo combination hamna. Yesu akiingia mapepo yanatoka. Kanisa, haleluya. Ninazungumza habari ya chakula. Alikula chakula ameletewa na jirani yake. Upendo, mchungaji. Unajua ninawapenda sana watoto wako. Mtoto wako mzuri.
Nimemletea zawadi hapa. Unaangalia zawadi ni chakula, na anampa mtoto wako. Nani amekupa? Amenipa baba fulani. Abarikiwe. Tazame jirani yako usoni, mwambie hey, abarikiwe. Kumbe unambariki mtu ambaye chakula kimesongolewa, kuna kitu kimeachiliwa ndani yake. Niwape mfano wa pili. Mfano huu ni mtu ambaye wao hakuwahi kufanya ibada yoyote ya matambiko hata siku moja, lakini mama yake alipokufa, yeye ni mtoto ambaye yeye na mama yake walikuwa wameokoka, na baba yao akaokoka kutoka kwenye familia ambazo zilikuwa ni familia za kiganga sana. Baba yao alipookoka, wakaamua kuokoka, wakarudi kundini, wakaamua kuishi maisha ya Kikristo. Kwa hiyo wakaachana na zile mila. Hata mtu akifa wa heshima hawafanyi tena zile mila. Sitalitaja hilo kabila, sema amen. Na walipoacha, yule baba alipokufa akazikwa kawaida Kikristo. Wazee wa lile eneo wakauliza, tumesikia fulani amekufa, mmemzika wapi? Wakasema tumemzika maeneo fulani. Mmemzika zikaje? Wakasema tumezika Kikristo. We mama unaleta balaa kabisa kwenye huu mji. Yule ni mtu mkubwa, hawezi akazikwa kienyeji kienyeji hivi. Lazima azikwe kwa heshima. Lazima azikwe, ng'ombe aanguke hapa, watu wanywe damu ya hiyo ng'ombe na wale na nyama. Yule mama akapewa pressure ya ajabu, pamoja na ameokoka, ikafika mahali akasema kwa sababu ninajipenda, ikabidi afanye kile kitu. Wakaenda kijijini wakachinja yule ng'ombe, akaenda kufanyiwa walichofanya pale kwenye kaburi la yule baba, wakafanya kile walichofanya kwenye makaburi ya babu zao huko, wakamaliza watu wote wakala ile nyama na wote wakanywa damu ya yule ng'ombe. Angalia, yule binti yeye hakula, alishiriki kugawa. Hakula kile chakula, yeye alishiriki kugawa kile chakula. Wakati pepo linakemewa ndani yake, likasema tuliingia wakati anagawa, kwa sababu wote waliokula kile chakula, sisi tuliingia tukaanza kutawala maisha yao. Chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu, ukila, roho inayoachiliwa pale wakati lile tendo linafanyika linafuatilia watu wote waliokula kile chakula. Na kuna wengine ambao wakitoa sadaka wanatoa damu. Unashangaa roho zinafuatilia damu za watu kwenye familia. Watu unafika wengine wanatoa miguu. Angalia miguu ya watu kwenye hiyo familia. Wengine wanatoa wakienda huwa lazima waweke ngozi. Kuna watu washanielewa. Lazima waweke ngozi. Angalia kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Chakula kilichotolewa sadaka, maana yake kinakuwa kimebeba roho fulani ambayo ina uwezo wa kuharibu system yako ya kiroho ndani yako, kiasi ambacho destiny yako, address yako inaweza ikaharibiwa kwa chakula. Wangapi mnanielewa kitu ninachosema hapa? Adam walipokula lile tunda, maisha yalibadilika. Wakaanza kuishi jangwani. Ghafla wako tena bustani ya Eden. Walikuwa wanaongea na Mungu kama rafiki. Mungu amekaa pembeni anawauliza mko wapi? Wanajaribu kurudisha miguu bustani ya Eden, kuna walinzi, kuna makerubi wamekaa pale wanailinda. Maisha yao yalibadilika kwa kula. Mwambie jirani yako, chakula. Sasa nikuulize swali, huwa unakula wapi? Ni swali la msingi sana mchungaji hapa. Huwa unakula wapi? Kwa sababu najua muda mwingi uko kazini, muda mwingi hauko nyumbani. Huwa unakula wapi? Unashangaa mtu anatoka umbali mrefu anafuata chapati mbili.
Na anaweza akapita chapati, watu wanauza chapati kama 6, na akafika pale wanapouza chapati kuna foleni, kweli haondoki. Yuko razi kupoteza muda asubiri chapati za yule mama. Kuwa makini. Chochote kinachopendwa sana kina roho nyuma yake. Narudia, sijakosea. Chochote kinachopendwa sana kina roho nyuma yake. Au ni roho wa Bwana au ni roho ya upande wa pili. Hakiwezi kikakaa in between kwamba hakiko kwa shetani wala hakiko kwa amnaga kitu cha namna hiyo. Ukiona mtu anakuambia mimi siendi kanisani, siendagi nyumba ya ibada yote, ana kamungu kwa kake. Roho ya mwanadamu haiwezi ikaexist bila Mungu. Roho ya mwanadamu ilivyoumbwa, imeumbwa kiibada. Imeumbwa kiibada. Kama haji kanisani, kama ana mahali popote tunapomuona, ana kamungu kake ndani. Utamkuta anaabudu hata hela zake, anaabudu hata mali zake. Hiyo nayo ni ibada. Uwezi usisikie mtu akikwambia mimi sina Mungu. Hakuna hata mtu mmoja asiye na Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Chochote kinachopendwa sana kina roho nyuma yake. Ndiyo point nilitaka tuende nayo ili mnielewe vizuri. Unaweza ukaona kuna chakula ambacho ukila, ukijitathmini, unaona mabadiliko ndani yako. Kuna watu ambao mnachukuaga mpaka chakula mahali mnapeleka nyumbani, pamoja na nyumbani kimepikwa, lakini kwa kweli jinsi wanavyopika vizuri inabidi hata uchukue upelekee na familia. Sema amina. Sasa mimi sijakukataza, lakini sisi kazi yetu kama watumishi wa Bwana ni kukukumbusha, chunguza hali ya kiroho ya chakula. Usile tu chakula chochote, hakikisha hali yake ya kiroho iko safe. Kuna watu ambao mnakaribishwa kwenye sherehe, unasikia kabisa ndani yako usile, lakini sasa ukiangalia mabuffet, ukiangalia anapita mtu wa kwanza anapakua, anapita wa pili anapakua, alafu anapita karibu na wewe ameweka kuku pale juu, moyo. Lakini umeshaambiwa kabisa usile. Maana yake hali yake ya kiroho sio nzuri. Kanisa, haleluya. Kuna watu ambao mmeshaambiwa na Mungu mara mbili tatu, kuna mahali huwa unapenda kula, na kuna wengine mnanitazama hapa, mnaletewaga vyakula kwenye vibakuli kama kawaida, na atafanya kama kawaida kweli, niletee kama kawaida. Watumishi wa Mungu, imefika mahali kanisa tunafikiri ya kwamba shetani anatupenda sana. Shetani kwamba anafurahia adresi yako ikue. Sikiliza, usifanye utani na chakula. Kama mtu haijalishi unamwamini kiasi gani, hakikisha unakagua hali ya kiroho ya chakula. Chukua damu ya Yesu ndiyo kipimio. Pitisha damu ya Yesu pale. Usile hujapitisha damu ya Yesu. Na ukisikia ndani yako usile, achana na hicho chakula. Wangapi mnanielewa kanisa? Pigia Yesu makofi mengi mengi kabisa. Wapendwa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakuuliza, huwa unakula wapi? Kwa nini unapenda kula pale? Kwa nini unapenda kula hapo unapokula? Mchungaji, hii ilinikuta. Nilienda mahali kununua vitumbua Manzese, mchungaji. Kanisa, haleluya. Nimetamka Manzese nikamwangalia mchungaji kwanza. Manzese, mwambie jirani yako Manzese. Sio kwamba ni pabaya. Nilienda kununua vitumbua kwenye engo fulani hivi, ati engo theta and point P. Nikawa naangalia pale, nikaenda kwa mtu wa kwanza, walikuwa kama sita, wote wanauza vitumbua. Nikaangalia wa kwanza sijavipenda, wa pili sijavipenda, nikapita huyu hapa, nashangaa narudishwa, na nashangaa.
Nikasema kuna nini? Nikasema hebu ngoja niangalie ninunue vya huyu. Ile nataka kutoa hela, Mungu ananiambia tulia, ona kwanza. Nikasema nione nini? Nikaanza kuomba, Mungu nifungue macho. Nilipofunguliwa macho pale anapotoa hela, nikaona irizi. Nilipoona irizi namna hii, Mungu akaniambia hujaona vizuri, angalia hivyo vitumbua vizuri. Jamani, nilichokiona simwambie mtu mwingine, mchungaji, hata nisiseme kwenye madhabahu. Nilichokiona nikamwambia Mungu, kwa hiyo hichi ndicho mnachokula? Akaniambia sio kila chakula kinachopendwa ukifakamie tu hujaomba. Achilia damu ya Yesu na macho yako ya rohoni yafunguliwe sawa sawa. Chochote kinachopendwa kina roho nyuma yake. Kuna roho, hakiwezi kupendwa kitu bila roho. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanawapenda watumishi wa Mungu hapa kwenye madhabahu? Kwa nini unawapenda? Kuna roho wa Bwana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ana influence ya kuwafanya watu wagome, japo tunajua mgomo ni mojawapo ya dalili ya kushindwa kufikiri. Unisamehe. Mgomo ni mojawapo ya dalili ya kusema ya kwamba I am done. Sina solution tena, ninakugomea wewe kiongozi wangu, nipe solution. Yaani ukiona unagoma, tukikuona umegoma, tunajua kabisa wa kwanza ambaye ana tatizo ni mgomaji, kwa sababu anatuambia kabisa amekwepa majukumu kama wanafunzi, waacheni waende wakajitafutie chakula, wakati unaambiwa wapeni ninyi chakula. Ukiona mtu ana influence ya kumfanya mtu aje kanisani, ana roho wa Mungu ndani yake. Ukiona mtu anaweza akashawishi kundi la watu likampenda Yesu, ana roho wa Bwana ndani yake. Ukiona mtu ana uwezo wa kupendwa na akafuatwa na watu akawapeleka kwa mganga wa kienyeji, ana roho wa shetani ndani yake. Chochote kinachopendwa kina roho nyuma yake. Hivyo chakula chochote kinachopendwa mahali fulani kina roho nyuma yake. Kabla ujala, kagua hiyo roho inatoka wapi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mtumishi mmoja akaniambia kuna siku alienda mahali akaandaliwa chakula kizuri sana, lakini alipoandaliwa kile chakula, kimojawapo ndani yake kilikuwa kimenenewa roho ya mauti. Na Mungu akamwambia kilichonenewa roho ya mauti ni kuku, kwa namna ambayo wanajua hawezi kuacha kuku. Yesu akamwambia usile kuku kwenye ile meza, na akampangia cha kuchukua. Ukifika pale kuku acha, aina yoyote ya nyama acha. Ukifika chukua matunda aina hii na hii, usichukue soda, maji utayakuta mezani yale ulioletewa mezani. Akapewa na chakula kingine cha kuchukua. Alivyofika pale roho ilimuuma sana mchunga, anavyoacha kuku na nyama. Lakini kwa sababu ni maelekezo, akapita akaenda kula. Wakati anakula, kuna mtu mmoja akamfuata kwa hasira, una bahati wewe. Wazi kabisa akamfuata akamwambia, una bahati sana wewe, Mungu wako anakupenda sana. Akamwambia, sio na bahati, ninajua ninayemtumikia hawezi akaniacha nikafa. Biblia inasemaje? Hata mkila vyakula vya kufisha havitawazuru kabisa. Akamwambia hilo andiko nalijua, lakini hapa was not applicable. Usijaribu kuapply andiko ambalo hujaambiwa. Kuna watu wanaambiwa usile, anasema hata ni kila chakula cha kufisha akitanidhuru. Nani amekwambia? Ashakwambia usile. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mchungaji, wakati mwingine tuna apply ubabe wa imani, unatuumiza. Yesu ameshakwambia acha usile, acha usiende. Unasema hapana, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, gongo lake na wewe ushaambiwa usiende.
Kama unielewi sawa sawa, kamuulize Paulo. Paulo ameenda kwenye nchi fulani, alivyofika kule wakampiga vita Paulo. Walivyompiga vita, Mungu akamwambia Paulo, ondoka hapa. Paulo, ondoka hapa. Akasema nitakaa hapa hata nikitaka kufa kwa ajili ya injili nitakufa. Akamwambia kifo chako hakitanifurahisha, ondoka hapa. Unakumbuka yaliyompata Paulo kwenye ile nchi? Paulo ameenda kwenye nchi nyingine, amekutana na vita ile ile, lakini hakuambiwa ondoka. Maana yake vita ya kwanza ilikuwa ni kati ya watu na Paulo. Mungu atakwambia ondoka. Lakini vita ya pili ilikuwa ni kati ya Mungu wa Paulo na watu. Hawezi akakwambia ondoka, kwa sababu vita sio vyako, vita ni vya Bwana. Sasa usijaribu kujifanya wa kiroho kuliko Biblia. Unaambiwa acha hiki unachotaka kufanya. Hapana, sitashindwa. Hebu ondoka, nenda hospitali, nenda kapime. Sitakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Bwana. Ushaambiwa nenda hospitali, acha kujifanya uelewi. Hebu mpe Yesu makofi mnaonielewa hapa kanisa. Unakuta mwingine mchungaji anasisitizwa kabisa, Mungu anamwambia anza hii biashara na mtaji huo huo ulio nao. Hapana Yesu, unajua huo mtaji ni Mungu. Biblia inasema nchi na vyote ni mali ya Bwana, vijazavyo Bwana niongezee mtaji. Ashakwambia anza na huo, mbona unakuwa mbishi? Tazama jirani yako, usimwambie acha kujifanya wa kiroho kupitilizia. Tupungiane watu wa Mungu. Mwambie jirani yako chakula. Wangapi mnatafakari habari ya chakula vizuri hapa? Nani anakupikiaga chakula cha familia? Huo unakagua vizuri hali ya kiroho. Hakikisha unanyunyuza damu ya Yesu. Usile hujanyunyuza damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo ndiyo dawa tulio nayo. Hiyo ndiyo dawa ambayo inaweza ikatusaidia. Komboa chakula kabla hujala. Hakikisha unakikabidhisha kwa Bwana. Kama kuna manuizo, damu ya Yesu. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 12:24, na Yesu mjumbe wa agano jipya kwa damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Abili. Maana yake damu ya Yesu ikiachilia kwenye kile chakula, haijalishi wamekisongolea wapi, haijalishi walikuwa kwenye madhabahu gani, lakini damu ya Yesu inafuta yale maneno. Hata ukila chakula cha kufisha ukiwa umeachilia damu ya Yesu hakitakudhuru. Wapendwa, haleluya. Jihadhari na chakula. Usipende anayekuletea letea zawadi za vyakula. Nimalizie kwa kusema, muda wetu hautoshi. Nimalizie kwa kusema hivi. Mtumishi mmoja mchungaji aliletewa, nikiwa naye hivi, aliletewa mayai tray mbili. Akaambiwa mayai haya inatakiwa ule wewe na familia yako tu, asile mtu mwingine. Sasa unampa mtu chakula, unampa na masharti kwamba ule wewe na watoto wako. Mchungaji, usijaribu kunikaribisha wewe na watoto wako. Hicho chakula kina nini nyuma yake? Ukiona chakula chenye masharti nyuma yake, weka question mark. Nasema jambo la mwisho. Chakula chochote unachokuta watu wanakula baada ya kufunga ni ibada. Chakula chochote. Ukinikuta nimetoka kwenye mfungo wa maombi, usiingilie futari yangu kabla hujajua nilikuwa ninamuomba Mungu gani. Usiingilie futari yangu kabla hujajua nilikuwa namuomba nini. Unaweza nikakukaribisha nikakwambia karibu sana ule. Ni upendo sawa, lakini mwenzetu ulikuwa unamuomba Mungu yupi? Kwa sababu ndani yake amebeba upako wa yule Mungu Na kile chakula kimesongolewa, kimenenewa sawasawa na manuizo ya ile ibada ya yule Mungu. Kwa hiyo unapotumia kile chakula haujui good luck yeye alikuwa anakula kile chakula amefunga kwa ajili ya Mungu yupi. Unajiweka kwenye wakati mgumu. Labda hamjanielewa. Kuna watu ambao niliwahi kuwakuta wamefunga kwa ajili ya kumwombolezea babu yao, na baada ya kumwombolezea babu yao wakamaliza kuomboleza, wakafungua kwa futari. Unakaribishwa kwenye ile futari, babu yao atakufuatilia. Asikiae na afahamu. Naomba tusimame. Pigia Yesu makofi kama mmenielewa hapa. Wale mlioelewa jambo hili, hebu tupungiane hivi namna hii. Mwambie jirani yako usiingilie kila chakula cha futari. Mchungaji, tuheshimiane hapa. Nikikukuta unakula, lazima nikuulize, baba, najua wewe ni mchungaji kabisa na tunakuamini kabisa baba, ila kweli ulikuwa unafunga kwa ajili ya Mungu? Ataniambia nilikuwa namuomba Bwana anijaze upako, basi na mimi nakula ili na huo upako uwe juu ya maisha yangu. Kanisa, haleluya. Hata yule anayekuja jioni akakuta watu wanafungua, upako ni ule ule. Inua mikono yako juu. Kama umekula chakula, sitakuita mbele. Kama umekula chakula kilichosongolewa alafu kimeharibu address yako, tunaachilia moto wa Yesu hapa, akitabaki ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu inua mkono wako mmoja wa kulia juu na mwingine mmoja weka tumboni. Sema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nimepita pengi na nimekula vingi. Leo umenirudishia maarifa haya ya kwamba napaswa kukagua hali ya kiroho ya chakula. Ninaomba toba pale nilipokula pasipo kuachilia damu yako inayotakasa. Ninaomba damu yako ipite ikinena mema. Damu yako Yesu inene mema kwenye tumbo langu. Chochote kile nilichokula kilichosongolewa, chenye maneno mabaya, chenye maangamizo juu ya maisha yangu, kilichoharibu address yangu mahali, iwe ni kazini, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye familia na maeneo yoyote, hata katika utumishi wangu, damu ya Yesu, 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 achia tumbo, tumbo achia, mapepo, maashera wa shetani, toka, toka, achia maisha yangu, na irejesha adresi yangu, na nyunyuza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hebu tamka damu ya Yesu kwa nguvu mahali ulipo. Tamka kwa nguvu juu ya tumbo lako. Ria mausaka yapa. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Chakula ulichokula ambacho kilivuruga hali yako ya kufikiri, ambacho kilivuruga utayari wako wa kumtafuta Bwana, kilichovuruga utayari wako wa biashara, kilichovuruga hali yako ya kiroho, hali ya kuomba kwako, ghafla ukapunguza maombi, kilichokusahaulisha mambo ya msingi kwenye ofisi, kilichokusahaulisha mambo ya msingi kwenye kampuni, tunanyunyuza damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Ndio, endelea kuomba, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Chakula ambacho kiliachilia uzito kwenye tumbo lako, kiliachilia shida kwenye tumbo lako, chakula ambacho kiliachilia hali ya kukosa hamu ya kula, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inapita ikitakasa na mapepo. Achia ili tumbo, achia maisha yake, toka, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka, achia tumbo lake, achia tumbo lake kwa damu ya Yesu, achia maisha yake.
Kama unasikia tumbo lako kama limeshika namna hii, kama vile limeshika, au unasikia kama linauma na lilikuwa liumi, sogea huku mbele tuombe kwa ajili yako. Unasikia tumbo limekuwa tofauti tulipoanza kuomba damu ya Yesu kwenye tumbo lako. Sogea huku mbele chap chap. Damu ya Yesu inapita hapa. Damu ya Yesu inapita hapa ikinena mema kwa ajili yako. Umesikia tumbo limekuwa hali fulani ya tofauti hivi, limekuwa hali fulani ya tofauti. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuitia damu ya Yesu. Ukifika hapa shika tumbo lako. Damu ya Yesu inapita juu yako. Damu ya Yesu inapita hapo. Damu ya Yesu inapita hapo. Na kama ulimezeshwa kitu, hata kama ni kwenye ndoto, kilichoharibu maisha yako, kilichoondoa utayari wako wa kutembea kwenye adresi yako, damu ya Yesu inapita. Haya, achia maisha yao, achia maisha yao. Riba shata ya masa. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Achilia damu ya Yesu kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya uzao wako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova, tunaachilia damu ya Yesu inenayo mema, kanene mema kinyume cha mabaya yote. Kila aina ya maroho ambayo yaliingia ndani ya tumbo hili kwa kula vyakula, kwa kunyweshwa, kwa kunuizwa, ninaachilia damu ya Yesu tangu sasa. Jivue, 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 jivue kila aina ya maroho ambayo yameshikilia maisha yako haya, jivue, toka, achia maisha ya watu hawa kwa damu ya Yesu. Kila aina ya manguvu ya giza, maroho ya mauti na kuzimu, kila aina ya maapizo na uhalali ambao shetani aliuweka kwenye maisha yako, na iachilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu. Hicho kichefuchefu ambacho kinangofoa, kinangoa mapando yote ya kuzimu, mapando ya mapepo, mapando ya majini, kila aina ya mapando ambayo yamekaa katika maisha yako kwa namna yoyote ile. Haya, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mapando ambayo shetani uliyapanda katika maisha ya watu hawa, ninang'oa hayo mapando kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, roho za mauti, mapepo ya kila namna, uhalali wa mizimu, kila aina ya maagano ya mateso tunavunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uzima. Jehova, ninainua mikono yangu juu ya watoto wako wote wanaotusikia kwa njia ya redio. Angalia wagonjwa walioko hospitalini, walioko majumbani, walioko mahali mahali. Nami ninaachilia damu ya Yesu Kristo inenayo mema, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. E Bwana, ninaachilia nguvu ya uzima katika mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu, magonjwa ya kila namna ambayo yamekaa katika maisha yao tangu sasa, achia kwa damu ya Yesu, jivue kwa damu ya thamani, jitenge na nafsi hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova, naachilia nguvu yako ya kimbingu, nasimama kinyume kabisa na maroho ya mauti, kila aina ya mauti yanayosema katika maisha yao, mapepo ya kila namna, maroho ya mauti, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova, nawafunika watoto wako hawa na damu yako ya thamani inenayo mema, ikawanenee mema, iwepo nguvu ya ukombozi na uweza wako ajabu kapate kuonekana. E Bwana Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii kama mtumishi wako na kama mchungaji, ninasimama nikiwabariki watoto wako e Bwana, wanapoondoka mahali hapa kurejea nyumbani, na wale ambao wako njiani, wanaotusikia katika mapito yao, wanaotusikia mahali mahali kwa njia ya redio, ninaziombea nyumba zao na familia yao, na ipaka damu ya Yesu kwenye miimo ya nyumba zao, nguvu yako ya kimbingu ikapate kuonekana, damu iliyozuia mauti na ikazuia mauti katika maisha yao. Baba, wabariki wanapoondoka njiani. Naomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto, uwabariki e Bwana, uso wako uende pamoja nao, uwashike na mkono wako ulio hodari. Damu ya Yesu ikanene mema na damu yako ya thamani ikawapatanishe. Sasa usikubali dhabihu na sadaka hizi ambazo tunakutolea watoto wako, uzibariki, uziponye, uzitume zikaifanye kazi yako, na uweza wako wa kimbingu ukapate kutufunika. Uibariki na kazi ya mikono ya watoto wako, uwabariki watoto wako usiku wa leo wanapoondoka hapa kwenda nyumbani, Uwepo wako uwafunike na jeshi la malaika na nguvu za mbingu, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu Mwenyezi akufunike na uwepo na nguvu yake ya ajabu. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie tena Mungu makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na naomba sasa uchukue dhabihu na sadaka yako ya pekee, sadaka ya kipekee jioni ya leo unayemwambia Mungu kwa habari ya ukombozi wa maisha yako. Chukua sadaka yako ambayo tumeshaiombea. Vikapu vya kutoa sadaka viko kila mahali. Naendelea kukumbusha pale nyuma pana nakala za DVD, unaweza ukapata nakala ya kwako. Lakini nakukumbusha sana, Alhamisi kama leo ni Alhamisi ya pekee sana ya chakula cha Bwana, na ndio muunganiko wa somo hili. Yaani conclusion ya somo hili ni Alhamisi. Ninakuomba sana, najua mnatoka madhehebu mbalimbali, lakini nakukaribisha katika siku ya Alhamisi ya kuwekwa chakula cha Bwana. Usikose kushiriki pamoja nasi katika ibada ile. Itakuwa ibada ya kipekee yenye maombi, yenye nguvu na yenye sadaka ya pekee, lakini pia ambayo itakuwa na mahubiri ya kipekee sana kwa ajili ya kuhitimisha na kupokea anwani yetu. Na kukaribisha sana, na nimeshangaa ufunuo huu ambao Mungu amesema nasi kupitia mtumishi wake Engineer Mushi. Nimeshangaa namna Roho Mtakatifu anavyotuunganisha katika ulimwengu wa roho. Basi Mungu akubariki, uende uwe na usiku mwema. Tumefika mwisho wa ibada hii. Naomba utoe sadaka yako ukiwa unaomba na ukiwa unaelekea nyumbani. Uso wa Mungu uende pamoja nawe sasa na milele. Amen.
Salama rohoni, salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida,